Haleluya!
Hallelujah.
Waweza kuwa mwongofu mzuri, umenyamaza, yaonekana unapenda hata washirikiana kazi, lakini mbona baraka zile ambazo Mungu anasema mtu kama huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, tena utazaa matunda yake na majani yake yatakuwa
You can be here, a good believer, you seem to love, you even work together with others, but how comes those blessings that God says that such a person will be like a tree planted by the river, the water, and his leaf shall not wither.
hayatakauka.
They shall not wither.
Hapa ndani unatafakari nini?
In you, what are you thinking about?
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Unaishi na mumeo kweli, lakini mbona giza?
Living with your husband, but how comes this darkness?
Mbona ile amani kamili haiji?
How comes the perfect peace is not coming?
Mbona baraka kamili haziji?
How comes the perfect blessings are not coming?
Watu mwachekeana kweli, lakini kuna mmoja hapa moyo wake hana kutafakari lile pendo kamili kwa mke, ijapo anamchekea, hata anamletea chakula, lakini hapa ndani tafakari lake si upendo kamili kwa huyu, anamhukumu kwa njia fulani,
You are people laughing one with another, but there is one here who does not meditate on the complete love. Though they are laughing, she even brings him food. But in whatever she's meditating on is not perfect love. She's murmuring against him in a way.
anamlaumu kwa njia fulani.
She's blaming him in a way.
Amen.
Amen.
Sasa utaona, haleluya,
Now you'll find, hallelujah,
Mungu hataonekana hapa, maana moyo wa mtu huyu hauna kutafakari sheria ya Bwana, hauna pendo kamili.
God will not be seen here. Because the heart of this person does not meditate on the law of God. It has no perfect love.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa misemo anaonekana kama apendaye, lakini moyoni sheria ya Mungu haimo.
But outwardly, he seems as if he loves. But in his heart, the law of God is not in.
Je, wewe uko hapa moyo wako?
You are here, your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekuambia tunapofanya kazi hizi kwa moyo, kila mmoja akijua anafanya ya Mungu wa mwanzilishi, na usiwe na tafakari kwamba ni kama unaonewa au unapoteza wakati.
That's why I've told you, even though you do these works, in your heart, everyone should know is doing that this work is God of the founder. Not think that maybe you are being oppressed or maybe you are wasting time.
Unafanya ukitafakari, ukijua unatumikia Mungu aliye hai, Mungu aliyesema nitamtumikia, atabariki maji na chakula, tena ataondoa magonjwa.
Do them knowing that you are serving the living God, God whom you said you shall serve him, and he'll bless water and meat, and together he'll take away diseases from your midst.
Ndani kuna furaha, ndani hakuoni kudhulumika, ndani hakuoni kupoteza wakati.
Inside you having the joy. You don't feel oppressed. You're not feeling that you are wasting time.
Ndio tafakari lako, waona watumikia Mungu aliye hai, watawachako wajua unatumikia Mungu, tafakari lako wajua unatumikia Mungu asiye dhalimu.
That is, you see that you are serving the living God. You are giving knowing that you are serving God. That's your meditation, knowing that you are serving God who is not unjust.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho baraka zitakuja,
Tomorrow, blessings will come.
kesho baraka zitakuja, kesho baraka zitakuja.
Blessings will come. Tomorrow, blessings will come.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.